Kazi yangu ilikuwa ni kuchota maji, nikiwa napata kahela, nikiona mzee ana hali ngumu, natafuta tofali, nasomba, namjengea, naishi. Mwingine tena najitokeza hivyo hivyo, napoweza namsaidia. Wazee na miaka 3 nawasaidia, na mpaka sasa nimeshafikisha wazee 15 nawasaidia. Wengine wapo, wengine Mungu ameshawaita, ila baadhi wapo, na bado natamani niendelee kuwasaidia, maana bado wapo wahitaji. Ndani ya wiki naweza nikapanga siku 2 za kuwasaidia wazee, hizo siku 4 zikawa za kwangu kwa ajili ya familia. Kwa jamii wito naoutoa, tuwe na moyo wa kupendana. Mwenzako akiwa na shida, kama unaweza ukamsaidia, wewe msaidie tu, bila kujalisha ndugu yako au sio ndugu yako. Kama ni mhitaji amekuja kwa ajili yako, msaidie. Hata kama hajakwambia, ukimwona na shida unaweza kumsaidia, msaidie.
Huyu hana roho mbaya, ananisaidia kujenga nyumba hiyo. Nilikuwa nalala mahali pabaya. Kila mtu anamsaidia, awe kijana awe mzee, huyu ana roho nzuri.
Hata watu wengine au vijana wengine tujifunze kutokea kwake, kwa sababu ana ukarimu mzuri kwa jamii. Napenda kutoa wito kwa serikali kwamba huyu ndugu yetu Tito wawe wanampa ushirikiano serikali, na pale wanapoona kwamba kuna uhitaji ambao unatakiwa, kwanza awe ni kipaumbele kwa jamii, kwa sababu ni mtu anayejitoa kwa watu.
Nimejifunza kuwa tuwe na moyo safi kwanza.
Kwa kweli sisi tumefurahi sana kuona kijana mwenzetu Tito au kwa jina jingine Sia Didi. Ametufurahisha sana kwa kuona anasaidia wazee, ni wachache sana wanaojitolea kwa namna hiyo. Ina maana kwamba serikali ingemsaidia ikamuongezea kama uwezo, angesaidia wazee zaidi na zaidi, na hatimaye wazee wangepata mahali pa kuishi vizuri. Na sisi tumeona amekuwa mfano kwetu, na sisi inawezekana Mungu akitusaidia tukawa mfano, tukamfuata kwa maelekezo anayofanya yeye. Katika kijiji chetu cha Twabagondozi ni vijana wachache sana wanaojitolea kama yeye. Na amekuwa mfano mzuri sana, na amekuwa ndiye mmoja wetu kujitolea kuwasaidia wazee, na amesaidia wazee wengi sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.